God. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya wema wako mkuu, wema wako mkamilifu ndani ya Kristo. Baba, ninaomba na kupokea kwamba wakati huu tunapoliwasilisha neno lako, kunakuwa hakuna makosa katika kuliwasilisha. Tunalisema katika ufasaha na umakini wote, tukilichambua neno, tukilisema neno vile inavyopaswa kusema, wala si kusema yale yaliyo yetu, bali yale yaliyo katika maandiko matakatifu. Baba, ninaomba na kupokea kwamba kila elimu isiyo sahihi inakuwa dematerialized, inaondolewa kabisa katika fahamu zetu, nasi tunajengwa ndani ya neno lako, nao unatukuzwa katika neno lako, katika jina la Yesu, amen. Glory to God. Kwa hiyo tutaenda kidogo kuangalia utangulizi kidogo, alafu tutaenda kujibu maswali. Mimi na mchungaji tutapata muda wa kujibu nini? Maswali. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa unamsikiliza mchungaji Baraka Shibanda, mambo mengi anaongea, utaona kwamba anakuwekea msingi. Haleluya. Anakuwekea msingi kwamba uelewe Biblia ni kitabu cha namna gani. Haleluya. Bwana asifiwe. Utaona mimi ninazungumza na wewe, mimi nimeanza kuzungumza na wewe kuhusu injili ya milele. Haleluya. Kuhusu injili yetu. Haleluya. Na tumeona katika maandiko kuhusu injili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nimekuwa na kichwa cha somo ambacho kinaitwa kuhusu injili yetu, ambao specifically maalum kabisa ni kutaka kukuonesha katika injili kwamba wewe ni nani katika Kristo Yesu. Haleluya. Glory to God. Pastor amekuwa akikuonesha Biblia yako inahusu nini, na utaona mambo mengi anayozungumza pastor, hatupishani, sio? Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna namna yake anaeleza, kuna namna yangu naeleza, lakini tunasema mambo yale yale. Bwana asifiwe. Glory to God. Okay. Kwa sasa tumekuwa tukianza kuangalia kuhusu injili ya nini? Ya milele. Tulianza katika ile kitabu cha Marko. Hem, fungua Marko sura ya 16 ule mstari wa 14. Marko sura ya 16 ule mstari wa 14. Marko sura ya 16 mstari wa 14 anasemaje? Marko 16 mstari wa 14 anasema baadaye akaonekana na wale 11. Baadaye akaonekana. Huyu ni nani? Nani aliyeonekana baadaye? Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Baadaye akaonekana. Yesu akaonekana na wale 11. Walipokuwa wakila, walikuwa wanafanya nini? Wanakula. Akawakemea kwa kutokuamini kwao. Kwa hiyo nikasema hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa na tatizo. Walikuwa na tatizo la kutokuamini. La kutokufanya nini? Kuamini. Walikuwa na shida ya kutokuamini mambo yale walioyasema manabii. Bwana sifiwe. Okay, angalia sasa, anasema akawakemea kwa kutokuamini kwao. Kwa Yesu akikukemea hakufokei au hakutukani au hakudharau. Yesu akikukemea anakufundisha. Bwana sifiwe. Anafanya nini? Anakufundisha. Anakufundisha katika maandiko. Hallelujah. Glory to God. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa Yesu anachokifanya, katika kukukemea anakufundisha. Hallelujah. Anafanya nini? Anakufundisha. Kwa hiyo akawakemea kwa kutokuamini kwao. Kwa hiyo Yesu alichokuwa anakifanya, alikuwa anaondoa kutokuamini. Bwana sifiwe. Angalia anasemaje? Anasema kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao. Kwa hiyo kutokuamini kwao kunaitwa ugumu wa mioyo yao. Sawa sawa. Okay. Anasemaje? Kwa kuwa hawakuwa sadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Hawakuamini wale waliomwona, waliosema kwamba amefufua kutoka kwa nini?
Mariamu Magdalena alikutana na Yesu njiani. Bwana asifiwe sana. Yesu aliyefufuka. Sawa? Alipokutana akaenda kuwaeleza, lakini hawakuamini, hawakukubali kwamba amefufuka kutoka kwa nini? Kwa wafu. Bwana asifiwe. Angalia sasa mstari wa ngapi? Mstari wa 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo mtu anayesoma vizuri maandiko, Yesu akisema enendeni ulimwenguni mote, maana yake hawa watu katika mstari wa 14 aliwakemea, si ndio? Maana yake walielewa. Bwana asifiwe. Baada ya kuelewa ndipo anasema enendeni. Bwana asifiwe. Baada ya kwamba wameelewa kile ambacho Yesu amekisema, yale ambayo walikuwa hawajakubali walipoambiwa na wale watu, zilikuwa ni habari za nini? Za ufufuo, si ndio hivyo? Okay, wakawa wameyakubali. Baada ya kuyakubali, Yesu anasemaje? Enendeni ulimwenguni mote mkafanya nini? Mkaihubiri Injili kwa kila kitu. Kwa hiyo Injili ni nini? Injili ni habari zile ambazo walipelekewa mitume wale 11. Habari gani? Amefufuka kutoka kwa wafu. Hallelujah. Glory to God. Unaelewa hapo ninachokisema? Kwa Injili ni kile ambacho walikishuhudia. Baada ya kushuhudia wakaenda kuambia mitume kwamba jamani, amefufuka. Alisema kwamba atafufuka kutoka kwa wafu. Sasa amefanya nini? Okay, lakini shida yao ilikuwa nini? Shida yao tumeona ilikuwa nini? Kutokuamini. Kwa hiyo Yesu akawafundisha habari zile zile zinazohusu ufufuo, kwamba mimi nilikuwa nimekufa, sasa niko hai. Maandiko yalisema kwamba mimi nitakufa, nitateswa, lakini siku ya tatu nitafufuka kutoka kwa nini? Fungua Mathayo 12. Mathayo 12 mstari ule wa 38. Mathayo 12 ule mstari wa 38. Mstari wa 38, mstari wa 38. Glory to God. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo. Kwa umeelewa kwamba katika Marko 16 mstari wa 14 na 15 Yesu anaposema enendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Okay, nilisema kila kiumbe ni kwamba ni watu. Ni nani? Ni watu wote. Haihusiani na wanyama, haihusiani na miti, inahusiana na watu. Kila kiumbe inahusiana na nani? Na watu. Anasema aaminie. Ni nani anaweza kuamini? Mtu aaminie na kubatizwa. Nikasema kuamini anamaanisha nini? Anamaanisha ni kubatizwa. Haleluya. Na pastor ameeleza vizuri sana. Amesema kwamba pastor amesema kwamba amezungumza juu ya imani na toba. Bwana asifiwe sana. Ameonesha katika maandiko kwamba kutubu maana yake unakuwa umefanya nini? Umeamini. Katika ile Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 43, Petro akasema katika huyo kila amwaminie atapata ondoleo la nini? La dhambi. Petro huyo ndiye aliyesema tubuni mrejee, nanyi mtapokea ondoleo la nini? La dhambi. Mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana sifiwe. Haleluya. Kwa uchambuzi niliofanya, neno tubuni ilikuwa linatumika sana kwa Wayahudi. Bwana sifiwe. Mtume Petro alitumia sana kwa watu gani? Wayahudi. Bwana sifiwe. Alikuwa anawaambia geukeni, msimtazame Yesu kama mtu wa kawaida. Msimtazame kama mwana wa Yusufu. Mtazameni kwamba huyu ni nani? Ni Mwokozi. Bwana sifiwe. Lakini anapokutana na watu wa mataifa anasema amwaminie. Anasemaje? Amwaminie. Bwana asifiwe. Neno kuamini alitumia Petro kwa mara ya kwanza kwa watu gani? Watu wa mataifa. Maanake kuamini maanake ni kuweka, ni kumtazama yeye kwamba ndiye mwaminifu. Bwana asifiwe. Ni kukubali uaminifu wa nani? Wa Mungu. Glory to God. Bwana asifiwe. Huko ndio kufanya nini? Ndio kuamini. Hallelujah. Glory, glory, glory. Okay, kwa hiyo kwa anayeamini, mwandishi wa kitabu cha Marko aliandika kitabu cha Marko, anaitwa Marko. Bwana asifiwe. Okay, Marko anasema amwaminie. Ninamaanisha nini? Ninamaanisha anayebatizwa. Bwana asifiwe sana. Hazungumzi vitu viwili tofauti. Anazungumza kitu hiki.
Ndio maana chini atakwambia aaminie. Sawa? Asemi tena aaminie na kufanya nini? Na kubatizwa. Kwa lazima aaminie, yani kubatizwa, anapokea nini? Wokovu. Asiamini, matokeo yake ni nini? Hukumu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kwa madhara ya kutokuamini ni nini? Hukumu. Sawa? Tuko pamoja watu wa Mungu? Madhara ya kuamini ni nini? Wokovu. Haleluya. Bwana sifiwe. Tunaelewana? Madhara ya kutokuamini ni nini? Hukumu. Madhara ya kuamini ni nini? Wokovu. Bwana sifiwe. Si mnajua neno madhara jamani, inaweza kawa ni positive au negative. Unajua? Bwana sifiwe sana. Haleluya. Glory to God. Okay, twende sasa Mathayo 12 mstari wa ngapi? Wa 38. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Twataka kufanya nini? Kuona ishara wapi? Kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa. Akisema kizazi kibaya na cha zinaa, maana yake anamaanisha kizazi kibaya, yani kizazi cha nini? Cha zinaa. Bwana asifiwe sana. Kizazi kibaya hapa ni kizazi cha zinaa. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Haleluya. Kwa kizazi kibaya anamaanisha ni kizazi cha zinaa. Anasema chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ile ishara ya nabii Yona. Ishara ya nani? Ishara ya nabii nani? Mstari unafuata 40. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu. Yona alikuwa siku ngapi? Mchana na usiku katika tumbo la nani? La nyangumi. Hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Umeona? Kwa Yesu akisema atakuwa siku tatu mchana, manake siku ya tatu atakuwa pale. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Maana Yesu hapa amezungumza kuhusu kufa na kufufuka kwake. Haleluya. Anasema kwamba atakuwa siku tatu. Kwa hiyo ishara ya nabii Yona ilikuwa ni unabii au ilikuwa ni utabiri kwamba kuna mtu atakayekuja anaitwa nani? Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yona alikuwa ni mfano, kwa hiyo Yona alikuwa ni kama Kristo, si ndio hivyo? Kwa asema mwana wa Adamu atakaa katika moyo wa nchi siku ngapi? Tatu, usiku na mchana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa Yesu anazungumza habari za ufufuo kutokea nabii nani? Twende nabii Yona. Yona, twende kitabu cha Yona. Fungua kitabu cha Yona, Yona sura ya pili. Yona sura ya pili. Yona sura ya pili. Mstari wa kwanza. Ndipo Yona akamwomba Bwana. Yona akafanya nini? Akamwomba Bwana Mungu wake. Tumefika? Tumefika? Sisi nimeenda haraka. Yona sura ya pili mstari wa kwanza. Haleluya. Glory, glory, glory. Tumefika Yona, tumefika Yona sura ya pili mstari wa kwanza. Yona iko mbele ya kitabu cha Obadia na iko nyuma ya kitabu cha Mika. Haleluya. Bwana sifiwe. Tunaelewana hapo? Okay, kwa hiyo Yona sura ya pili mstari wa kwanza asema, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Kwa hiyo Yona alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaomba, si ndio hivyo? Akiwa katika tumbo la nini? La samaki. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu niliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Zingatia maneno anayosema Yona. Katika tumbo la nini? La kuzimu. Kwa hiyo Yona anazungumza habari za kaburi, si ndio hivyo? Anazungumza habari za nini? Za kaburi. Kuzimu ni kaburi. Haleluya. Mahali wanapoketi wafu. Anasema katika tumbo la kuzimu akaniitikia katika tumbo la kuzimu. Maanake Bwana alijibu. Bwana sifiwe. Asema naliomba nawe ukasikia sauti yangu. Mstari wa tatu, maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote.
Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Sasa hapa anasema ulinitupa, lakini ndikayo useme maana nilitupa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni watu walimtupa. Unaelewa? Ni watu walifanya nini? Yesu, mmemsikia pasta alivyosema. Mmemsikia pasta alivyosema kwamba ninyi mlimsulubisha. Sasa lakini Mungu alimfufua katika nini? Hallelujah. Glory to God. Unadhani wao walisomaje? Matendo ya Mitume katika kitabu cha walisoma haya maandiko. Bwana asifiwe sana. Kwa maana yake hapa anamaanisha maana nilitupwa. Nilifanya nini? Nilitupwa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Bwana asifiwe. Kwa gharika hapa sio za Mungu. Hizi gharika ni za bahari. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Mnanielewa? Actually hapa inazungumza kuhusu watu, watu ambao ndio waliomtesa nani? Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haya ni mateso. Haya ni nini? Mateso. Okay, mstari unafuata. Anasema nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena. Unaona? Anasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama. Maana Yona anajua sio Mungu aliyemtupa. Sawa sawa. Nimetupwa mbali lakini nitatazama. Bwana sifiwe. Kwa akisema nitatazama tena, anazungumza kuhusu nini? Ufufuo, si ndio hivyo? Huyu ni Yona bwana. Bwana sifiwe sana. Anasema lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulikizinga kichwa changu, nalishuka hata pande za chini ya za milima hiyo nchi, na mapingo yake yalinifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni. Bwana asifiwe. Anasemaje? Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka wapi? Shimoni. Akisema hata milele, yalinifunga hata milele, anazungumza siku tatu. Bwana asifiwe. Siku ngapi? Tunaelewana? Siku ngapi? Tatu. Siku tatu zile zinaeleza mambo ya umilele. Bwana asifiwe sana. Kwa anasemaje? Anasema kwamba lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu. Mstari wa 7, roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Maombi yangu, nakumbuka Yesu alichokifanya katika Getsemani. Bwana asifiwe sana. Roho yake ilizimia. Alisema kabisa, mwili ulazi, roho ilazi, lakini mwili ni nini? Bwana asifiwe. Unadhani Yesu alikuwa anafanya, alikuwa anayatoa kwenye nini? Kwenye maandiko. Bwana asifiwe. Kwa anasema kwamba ndani yangu nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili. Umeona? Unaona tena anaingiza watu waangalia mambo ya ubatili na uongo, hujitenga na rehema zao wenyewe. Kwa watu wanaofuata ubatili wanajitenga mbali na rehema zao. Watu gani? Wale wanaenda kumsulubisha. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wanajitenga kwa rehema. Hapa ni nani? Ni Yesu, ndio? Bwana asifiwe sana. Kwa Nabii Yona alikuwa ni mfano. Alikuwa anasema kile ambacho Yesu atakisema. Kwa Yesu alisema hivi akiwa katika kuzimu. Bwana asifiwe. Haya ndiyo mambo aliyosema Yesu akiwa katika kuzimu. Hallelujah. Glory to God. Glory. Unajua kwani Yesu alikuwa hawezi kufa kwa sababu Yesu hakuwa na dhambi. Unanielewa? Hakuwa na nini? Alikufa pale alikata roho, lakini alikuwa hajafa. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa? Kwa sababu Yesu alikuwa hana nini? Dhambi. Alibeba dhambi. Kule alikuwa anaenda kushinda kwa ajili yako. Hallelujah. Glory to God. Ndio maana mauti haikuweza kumshika. Alifufuka siku ya tatu kutoka kwa wafu. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. Anasema lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Sadaka kwa nini? Kwa sauti ya nini? Nitaziondoa nadhiri zangu. Angalia, anasema wokovu hutoka kwa nani? Kwa Bwana.
Wokovu unatoka kwa nani? Kwa Bwana. Bwana akasema na yule nyoka, na no, not yule nyoka, akasema na yule nani? Samaki, naye akamtapika nani? Yona pwani. Bwana asifiwe. Kwa Bwana alisema na nchi, nchi ikamtapika nani? Haleluya. Glory, glory to God. Tunaelewana hapo? Mnanielewa hapo? Tuko pamoja watu wa Mungu. Okay, kwenye kuandika unaandika vitu gani? Unaandika maelezo, sawa? Kwa kama nimefanya ufafanuzi wa mstari fulani, unaandika nini? Yale maelezo. Yale maelezo hautayakuta humu. Humu utaikuta nini? Mistari. Ukija kusoma, hivi mchungaji alisemaga nini pale? Lakini ukiandika utakumbuka. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa unaona kwa hiyo manabii, kwa Yesu alitaka wanafunzi wake waelewe kwamba manabii walisema kwamba atafufuka kutoka kwa nini? Kwa walikuwa na shida ya kuamini. Walikuwa na shida ya kufanya nini? Ya kuamini yale ambayo waliambiwa na wale ndugu ambayo walimuona Yesu kwamba amefufuka kutoka nini? Kwa wafu. Bwana asifiwe. Yesu alichokifanya akaanza kuelezea nini? Maandiko. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Katika kuelezea akaona okay, kumbe ndio hivi. Ni kama mimi ninavyoelezea hapa. Bwana asifiwe. Kwamba Yona, hizi habari za Yona ni habari za nani? Za Yesu Kristo. Habari za nani? Za Yesu Kristo. Haleluya. Habari za Yona ni habari za nani? Habari za Yona ni habari za nani, watu wa Mungu? Haleluya. Glory, glory to God. Kwa hiyo unapomsoma Yona, unamsoma kwa makini ili upate kumuona nani? Ili upate kumuona nani jamani? Ili upate kumuona Yesu. Ukimsoma kwa Yona, kwa hiyo Yona anaposema yale maneno, ni nani anasema? Yesu, si ndio hivyo? Ni nani anasema? Kwa yale maneno ndiyo aliyoyasema Yesu, ndiyo aliyoyasema nani? Yesu. Yesu hakusema chochote isipokuwa kile kilichoandikwa. Haleluya. Tunaelewana? Hata sehemu alizokuwa anapita Yesu ziliandikwa. Mnanielewa? Sehemu anayoishi Yesu, aliyoishi Yesu ilifanya nini? Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Iliandikwa. Hata Yuda kumsaliti Yesu ilifanya nini? Iliandikwa. Kwa vipande vingapi? Vipande vingapi? 30. Iliandikwa, iko kwenye maandiko. Hallelujah. Glory to God. Tuko pamoja watu wa Mungu. Okay. Kwa hakuna jambo lililomtokea Yesu lilimtokea kwa kubahatisha. Yalifanya nini? Yaliandikwa. Glory, glory to God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tuko pamoja. Hallelujah. Okay. Okay. Kwa hiyo kulingana na utangulizi ambao tumeona kwamba ufufuo ndio kiini, haleluya, cha imani yetu, si ndio hivyo? Kwa hiyo tukasoma, twende kwenye ile kitabu cha Wakolosai. Okay, so tusome Wakolosai. Hapa ninachokifanya najaribu kusummarize kwa ajili ya mtu yule ambaye akuwepo, ili kwamba tupate kuuliza maswali katika uzuri. Haleluya. Okay, Wakolosai sura ile ya pili, sura ya ngapi? Ya pili, mstari wa 11. Anasemaje? Anasema kwamba katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono. Tohara isiyofanya nini? Isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema kwa katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua. Kwa kuvua. Haleluya. Glory to God. Kwa katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya nani? Ya Kristo. Haleluya. Kwa tohara ya nani? Ya Kristo. Anasemaje? Mkazikwa pamoja naye. Kwa hiyo okay, kwa anasema mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa nini? Kwa mikono.
Kwa kutailiwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, maana yake ni kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Sawa sawa. Tohara isiyo ya mikono ni nini? Ni nini? Tohara ya nani? Ya Kristo. Bwana sifiwe. Haleluya. Angalia mstari unaofuata, anasema kwamba mkazikwa pamoja naye. Kwa akisema mlitailiwa, anamaanisha mlizikwa pamoja naye. Haleluya. Mlizikwa pamoja naye katika ubatizo. Kwa akisema ubatizo, anamaanisha tohara ya nani? Ya Kristo. Haleluya. Glory, glory, glory. Glory, glory, glory. Haleluya. Glory to God. Glory to God. Haleluya. Haleluya. Ama mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye. Katika huo mkafufuliwa pamoja naye. Na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kwa hiyo nikisema kuamini namaanisha ni ubatizo. Bwana asifiwe. Nini? Kwa kuamini hapa ni ubatizo. Ndiyo tohara ya nani? Ya Kristo. Ndiyo tohara ya nani? Hallelujah. Glory to God. Okay, kwa mtu aliyeziamini nguvu za Mungu, maana yake amebatizwa. Amevaa nini? Kwa tohara ya nani? Ya Kristo. Okay, kwa hiyo nikisema umevua mwili wa nyama, namaanisha nini? Namaanisha umefufuliwa pamoja na nani? Kristo. Tuko pamoja. Hallelujah. Glory to God. Angalia mstari unaofuata. Anasema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye. Okay, kwa hiyo zamani ulikuwa umekufa kwa sababu ya makosa yako. Mtu aliyekufa nilisema asubuhi kwamba anaitwa mwenye dhambi. Kwa mtu aliyekufa kwa sababu ya makosa yake anaitwa mwenye dhambi. Kwa anasema kwamba kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa. Kwa hiyo makosa yenu ni kutokutahiriwa. Sawa sawa? Tuko pamoja? Ni kutokufanya nini? Kutahiriwa kwa mwili wenu. Aliwafanya hai pamoja naye. Kwa ametufanya hai pamoja na nani? Na Kristo. Bwana sifiwe. Tumevuliwa mwili wa nini? Mwili wa nyama. Sio hivyo? Anasemaje? Anasema kwamba akiisha kutusamehe makosa yetu. Kwa kufufuliwa pamoja naye, maana yake ametusamehe makosa. Hallelujah. Glory to God. Ametusamehe makosa yetu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Okay. Tukapita kitabu cha Waebrania pia, sio hivyo? Tukaona kwamba tumetakaswa. Waebrania sura ya 10, sio hivyo? Na msisitizo wa leo ilikuwa ni kwamba wewe unaitwa aliyesamehewa. Unaitwa mtakatifu. Unaitwa nani? Mtakatifu. Unaitwa umetakaswa milele. Uwe umetenda dhambi au hujatenda dhambi. Lakini kwa sababu umemwamini Yesu Kristo, nimekuwa nikiweka msisitizo, nimesema kwamba Mungu hajatuagiza tutende dhambi, si ndio hivyo? Mungu hajatuagiza tutende nini? Dhambi. Haleluya. Lakini Mungu anajua pia tunaweza tukatenda nini? Si sawa? Kwa hiyo Mungu alipoamua kukusamehe dhambi, alikusamehe dhambi zako zote, hata zile ambazo hujazitenda. Haleluya. Glory to God. Maana Mungu amechagua kutokukuhesabia makosa yako. Kwa kusema alitufufua pamoja naye. Zamani tulikuwa wafu, maana tulikuwa tuna utambulisho unayoitwa wenye dhambi. Utambulisho wetu ulikuwa unaitwa nini? Zamani kwa mfu, maana nina utambulisho. Nilikuwa nina asili. Nilikuwa na utambulisho ambao unaitwa mwenye dhambi. Nilikuwa naitwa mfu, lakini baada ya kumwamini Yesu nimefufuliwa pamoja naye. Maana mimi nina uhai wa Yesu, ninatambulikana ndani ya Yesu Kristo. Hallelujah. Glory to God. Tukaenda tukasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Tukaona jinsi Yesu ambavyo anajitambulisha pamoja na kanisa lake. Hallelujah. Tunakumbuka tulikuwa asubuhi.
Yesu anajitambulisha. Kwa Yesu kama yeye alivyo msafi ndivyo alivyokufanya wewe kuwa msafi. Kwa hiyo haujitazami kulingana na historia yako. Unanielewa? Haujitazami kulingana na makosa yako. Unajitazama kulingana na aliyotenda nani? Kwa hiyo una focus yako, shabaha yako ni kumwangalia nani? Yesu Kristo, sio kujiangalia wewe. Haleluya. Fungua kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14, ili tusaidiane kitu hapo. Yohana sura ya 14 mstari ule wa 13, mstari wa 16. Yesu anasemaje? Anasema nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Anaposema msaidizi mwingine, anamaanisha ni yule yule, lakini kwa namna nyingine. Bwana asifiwe sana. Msaidizi mwingine sio mwingine, sio mwingine, yani sio tofauti na yule aliyekuwa. Bwana asifiwe sana. Ni yule yule lakini kwa namna. Bwana asifiwe. Angalia utaelewa chini. Anasema ndiye Roho wa kweli. Roho wa nani? Ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu. Anasema maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Anakaa wapi? Anakaa kwetu. Anasema naye atakuwa wapi? Ndani. Kwa ni nani sasa? Ni nani? Ni Yesu mwenyewe, si ndio? Yesu ndo alikuwa anakaa kwao. Lakini anasema baadaye nitakuwa wapi? Ndani yenu. Kwa Yesu ni Roho, si ndio? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kilichokuwa kinamzuia ni mwili wake kabla ya kufa, si ndio hivyo? Baada ya kufa na kufuka anaweza kukaa ndani ya mtu kwa roho wake. Haleluya. Glory to God. Haingii mwili wake hauko ndani yako, sawa? Ila yeye katika roho yake yuko wapi? Ndani yako. Glory to God. Glory to Jesus. Hallelujah. Okay, anasema ndiye roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi. Ulimwengu ni watu wasioamini. Hallelujah. Watu wasiofanya nini? Hawezi kufanya nini? Ulimwengu ina identify watu ambao hawaamini. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hauwezi kumtambua, hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu na atakuwa ndani yenu. Sitawaacha yatima. Sitaacha nini? Okay, yatima, naja kwenu. Angalia mstari wa 19, nataka sana mstari wa 19. Bado kitambo kidogo, na bado kitambo na ulimwengu haunioni. Kwa ukisoma kwa umakini katika kitabu cha Yohana, ulimwengu walikuwa ni Mafarisayo, sawa sawa, na Wayahudi, wale ambao walikuwa wamfuati nani? Yesu. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Wale wote waliokuwa wamfuati nani? Yesu. Glory, glory to God. Hallelujah. Okay. Ama sitawaacha ninyi yatima. Kwa maana yake roho kweli ni yeye mwenyewe, si ndivyo? Ndio maana sitawaacha ninyi yatima. Naja kwenu. Akisema naja kwenu, maana yake anasema nikifa na kufufuka nitakuja tena kwenu. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Angalia, anasema bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena. Ulimwengu haunioni tena. Ulimwengu haunioni tena. Ulimwengu haunioni tena. Kwa hiyo Yesu anasema ulimwengu haunioni tena. Lakini anasema bali ninyi mnaniona. Bali ninyi mnafanya nini? Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Mtakuwa? Tuone mstari wa 20. Anasema siku ile, siku ile, siku ni siku gani? Ufufuo. Sawa? Ni siku ya nini? Kwa anasema siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani ya. Okay, unaona? Kwa Yesu anasema ninyi mtakuwa identified, mtatambulikana ndani yangu. Haleluya.
Anasema mtajua kwamba mimi ndani ya Baba yangu, mimi ndani yenu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Hallelujah. Glory, glory to God. Ndio maana niliwaambia siku ya kwanza, niliwaambia kwamba leo hii hatuendi Israeli ili kwenda kuangalia kaburi la Yesu ili ndio tujue kwamba amefufuka. Leo hii tunajua amefufuka kwa sababu upo wewe. Hallelujah. Glory to God. Tunajua Yesu amefufuka kwa sababu uko wewe uliyemwamini yeye. Hallelujah. Glory to God. Actually ni moja ya kuonesha kutokuamini. Sasa kusema unaenda Israeli ili ukaangalie kaburi la Yesu. Unanielewa? Unanielewa? Kama unaenda basi uende tu kwa ajili ya maonesho. Lakini sio kwamba ndio itakujengea nini? Imani. Hallelujah. Kinachokujengea imani ni maandiko matakatifu. Hallelujah. Glory to God. Okay. Anasema mtatambua kwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Ndiyo maana Yesu atamwambia Paulo katika ile Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 5, kwa nini waniuzi? Sauli, Sauli, kwa nini waniuzi? Naelewa? Atamuuliza swali hilo. Hata Sauli atamjibu, atamwambia u nani wewe Bwana? Wewe u nani wewe Bwana? Mimi ndiye Yesu unaye news. Haleluya. Haleluya. Ko ukiliuzi kanisa unamuuzi nani? Ko Yesu atakwambia, ko Yesu anakuonesha kanisa linatambulikana ndani yake. Haleluya. Na Yesu anatambulika ndani ya nani? Ndani ya kanisa. Haleluya. Glory to God. Ni kanisa linaloenda kumtambulisha Yesu huko nje. Ni kanisa. Glory to God. Ni watu waliomwamini Yesu Kristo. Tuko pamoja watu wa Mungu? Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Okay. Okay. Kwa hiyo kama Yesu ni mtakatifu, si ndio hivyo? Wewe nawe ni mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Haleluya. Kwa sababu umemwamini, umeoshwa dhambi zako zote. Umesafishwa dhambi zako zote. Waefeso sura ya 1 mstari wa 7 anasema, ambaye katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Tunao. Neno tunao pale ni neno linaloonyesha kwamba hiki sasa ni cha kwako na hakuna siku hakitakuwa cha kwako. Haleluya. Ndio tunao ukombozi katika yeye, katika Kristo. Tunao uhuru wetu kwa sababu amelipa fidia. Haleluya. Glory to God. Kwa hiyo huo ukombozi wetu unaitwa nini? Msamaha wa dhambi. Kwa hiyo hatuombi msamaha wa dhambi. Haleluya. Hatuombi msamaha wa nini? Hatuombi tusamehewe dhambi. Tumeshasamehewa nini? Kwa tunashukuru kwamba tumesamehewa nini? Dhambi zetu. Haleluya. Glory to God. Glory to God. Ukitaka uwe mtenda dhambi sana, omba sana kusamehe dhambi. Usamehewe dhambi. Unakuwa ni mtu wa kuwaza sana nini? Unanielewa? Unakuwa a sin conscious person. Ni mtu ambaye unakuwa unawazawaza nini? Unatembea kwa uangalifu sana. Unajua kutembea kwa uangalifu sana. Na ukiwa unatembea kwa uangalifu sana, unajiangalia wewe. Ajizaniaye kuwa amesimama, angalia asije akafanya nini? Mnanielewa? Tunaelewana? Ajizaniaye kuwa amesimama ni mtu gani? Ni mtu ambaye anajitumainia mwenyewe. Ni mtu ambaye analikataa neno la Mungu. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Ni kama wale Wayahudi jangwani walikuwa wakijitumainia wenyewe, wakauawa wote jangwani. Hallelujah. Glory to God. Unatakiwa ukubali, accept kwamba wewe hauwezi bila nani? Bila Mungu. Hauwezi bila Yesu. Mwanadamu mwenye kiburi atasema naweza kwenda mbinguni mwenyewe kwa jitihada zangu, kwa matendo yangu mazuri. Mwenye kiburi. Bwana sifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo injili ya uongo ni ipi? Injili ya uongo ni ile inayokuambia kwamba jitahidi kupambana uende wapi? Mbinguni. Tunaelewana? Hiyo ni injili ya uongo. Injili ya uongo ni ipi? Ni ile inayokuambia umesamehewa dhambi zako zote, Kwa hiyo ishi unavyotaka, we zini tu, ishi ishi ovyo ovyo tu. Hiyo ni injili ya nini? Unaelewa injili ilivyo technical? Ndio maana watu, mtu asiyekusikiliza kwa makini, asiyefuatilia mafundisho yako yote, ataishia kusema vitu ambavyo hana uhakika navyo. Bwana asifiwe sana. Wakati naanza kuhubiri injili hii kwamba umesamehewa dhambi zako zote, Mungu hakuhesabii dhambi, haleluya, waliibuka watu wakasema huyu ni nabii wa uongo, huyu ametoka kwa shetani, anawaruhusu watu watende dhambi. Sasa swali ni kwamba kule kule kwenye dini zetu watu wanaotenda dhambi, unakuta mzee wa kanisa anatembea na mke wa mshirika. Au nyewe hayo mambo mjaona? Hamjaona hayo mambo? Yapo, si ndio? Ni nani aliyemruhusu? Au kwa sababu ni mzee wa kanisa? Unanielewa? Kwa mwanadamu hatendi dhambi akiwa ameruhusiwa. Mwanadamu anaamua kutenda dhambi. Haleluya. Kwa ukisema unaogopa kuhubiri injili ya kweli kwa sababu watu watatenda dhambi, hauwasaidii, unawaharibu. Haleluya. Watakuwa wanatenda dhambi, watakuwa ni wanafiki, wanatenda dhambi chini chini. Wanakuwa ni watendaji, ni wanafiki kama Mafarisayo. Unafahamu Mafarisayo? Wanafiki. Wanatenda mbele yako. Unaonekana mzuri sana kwa mchungaji, lakini ni waovu. Bwana asifiwe. Glory to God. Unafiki unatengenezwa kwa mafundisho potofu. Mimi nimekaa kwenye dini nafahamu. Nimekaa kwenye dini nafahamu. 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 Mimi mwenyewe nilikuwa ni mmoja wa wanafiki. Unaelewa? Unanielewa? Najijua moyoni mwangu nilikuwa mnafiki. Bwana asifiwe. Najua kabisa kama hapa nafanya tu ili mchungaji anione hapa. Wala hapa sifanyi, nafanya tu ili mchungaji afanye nini? Lakini maisha yangu ya chini huko nayajua mwenyewe. Hallelujah. Glory to God. Mchungaji mmoja anaitwa Andrew Wommack. Wakati anaanza kuhubiri hiki ninachokuhubiri, yeye ameanza kuhubiri na miaka mingi sana sasa. Andrew Wommack anaanza kuhubiri katika kanisa lake. Kwa mara ya kwanza anapohubiri kwamba tumesamehewa dhambi, tunahesabiwa haki kwa imani, ni kwa neema ya Mungu, si kwa matendo yake. Wazee wake wa kanisa walikutwa mtaani wanavuta sigara. Unaelewa? Wanavuta nini? Wanalewa nyanga nyanga. Si wako huru ndani ya Yesu? Unanielewa? Washirika wakamfuata akasema, pastor umeanza kuhubiri uongo. Pastor umeanza kuhubiri nini? Uongo. Kwa nini ulivyosema hivi wameanza Andrew Wommack akasema no, hawa watu walikuwa ndivyo walivyo. Walikuwa wanaigiza kwangu. Lakini neema ya Mungu imewafunua. Imewaonesha kwamba wana neema ya kutosha. Kwa wameamua wajioneshe jinsi walivyo. Waacheni, watabadilishwa na neno la Mungu. Of course aliwaacha, walibadilishwa na neno la nani? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma, ukikimbilia kusoma Warumi sura ya 6 kabla hujasoma sura ya kwanza, lazima upotoshe. Bwana asifiwe sana. Utasema tu kwamba je, tutende dhambi kwa sababu ya wingi wa neema? Sinaelewa. Utasimamia hicho kifungu, lakini Paulo ndiye aliyesema huku mwanzo kwamba hata ukitenda dhambi wewe ni mwenye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunahesabiwa haki kwa imani peke yake. Sura ya 6 anarekebisha, anasema no, tukisema tunahesabiwa haki haina maana kwamba tutende nini? Ndani yetu kuna uwezesho wa kutokutenda dhambi. Haleluya. Glory to God. Ndani yako kuna uwezesho. Haleluya. Ndani yako kuna nini? Ndio maana tunafundisha hatua kwa hatua. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, neno la Mungu linajua kabisa kwamba mwamini anaweza akatenda dhambi. Bwana asifiwe. Ndio maana Yohana anasema kwamba nimeandikia haya ili kwamba msitende nini? Na kama mtu akitenda, maana yake inawezekana. Tunaye mwombezi kwa Baba. Utakutana na watu, hata mimi zamani nishawahi sema mimi siwezi kutenda, mimi sitendagi dhambi nikiwa naenda kuhubiri.
Ni uongo. Ni nini? Ni udanganyifu. Ni uongo. Mimi sijawahi kutenda dhambi toka nimeokoka. Wewe ni muongo. Wewe ni nani? Ni muongo. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Rafiki yangu pale aliniambia kuna mchungaji mmoja anasema kwamba unajua mbinguni ni rahisi sana. Acha tu kutenda dhambi. Ukishaacha kutenda dhambi unaingia mbinguni. Sasa mimi nikajiuliza, mchungaji, mimi ningekuwa ni mimi ningemuuliza mchungaji, hivi mchungaji hujawahi kutenda dhambi? Na ndio maana kwenye dini hawaruhusu maswali. Unaelewa? Mnanielewa? Mimi nikiwa nahubiri haya tukiwa chuo, nilikuwa nahubiri wanafunzi wenzangu. Kwa nahubiri wanafunzi wangu wenzangu. Kuna maswali wanakuuliza ni ya kipumbavu sana. Unaelewa? Swali kipumbavu sana. Ni mtumishi wa Mungu lakini unayachukua. Bwana asifiwe. Unafanya nini? Kama umewahi kufanya unakuwa honest. Kwamba mimi kweli imewahi kutokea, nishawahi kufanya hivi. Nishawahi kutenda dhambi, ni kitu cha kawaida. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu eti sijawahi kuzini wakati ushawahi kuzini. Ukweli sijawahi kuzini. Unajua umewahi kuzini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwani ukisema nimewahi kuzini kuna shida? Unanielewa? Kuna shida gani? Kuna shida gani? Wanaokusikiliza kuna shida gani? Wamekuuliza swali, umewahi kuzini? Ndio, nimewahi. Imewahi kutokea. Nilipata changamoto hiyo kwa sababu mimi ni mwanadamu. Haleluya. Niwahi kukosea. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Mnanielewa? Sasa wewe unataka kuficha wakati vitu ni ukweli umewahi. Kama hujawahi unasema sijawahi. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa? Kwa sababu watu sometimes tunapoenda kuhubiri injili utakutana na maswali ambayo ni ya kichokozi. Sawa sawa? Maswali ya nini? Ya kichokozi. Kwa unatakiwa ujue namna ya kuyajibu. Haleluya. Ili tu uweze kuiba ufahamu wa yule mtu akusikiliza. Haleluya. Glory to God. And sometimes ndio unaweza usijibu. Sawa? Hata kama umewahi kufanya nini? Kulingana na ushahidi ndani yako. Unaelewa? Unanielewa? Kuna mtu ukimwambia hivyo hawezi kukusikiliza. Kwa maana tunapohubiri injili tunakuwa makini kusikiliza ndani yetu. Unaelewa? Ndio maana kuna maswali mtu akiniuliza anamwambia Bwana, hebu hili tuliache kwanza. Hebu njoo tuendelee hapa. Unaelewa? Bwana asifiwe. Glory to God. Hallelujah. Kwani Paulo asemi kwamba alikuwa mtukanaji? Si ameandika? Alikuwa muuaji, si ndio? Alikuwa akitenda mabaya, si ndio? Si amesema? Hallelujah. Glory to God. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Okay, kwa hiyo sisi tunatambulikana ndani ya nani? Ya Kristo. Wewe utambulisho wako ni ndani ya nani? Hallelujah. Kwa hiyo nimesema ile Waefeso 1:7. Katika yeye tunao nini? Ukombozi wetu. Yaani msamaha wa nini? Okay, ukirudi nyuma katika Waefeso 1:3 anasemaje? Waefeso 1:3 anasemaje? Anasema kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Umeona? Aliyetubariki kwa nini? Kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo, katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Haleluya. Asema kama vile alivyotuchagua. Kama vile alivyofanya nini? Alivyotuchagua ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Haleluya. Haleluya. Glory to God. Kwa hiyo mtakatifu ni mtu gani? Ni mtu asiye na hatia mbele za nani? Za Mungu katika pendo. Twende Warumi sura ya 4. Warumi sura ya 4. Warumi sura ya 4. Kwa hiyo wewe umetakaswa, si ndio hivyo? Nikisema umetakaswa maana yake wewe ni mtakatifu. Haleluya. Hivyo ndivyo unavyotambulikana mbele za Yesu, mbele za Mungu. Wewe umetenda dhambi, wewe hujatenda dhambi. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume. As long as umemwamini Yesu. Ikiwa tu umemwamini Yesu kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zako na alizikwa Na alifufuka siku ya tatu. Wewe ni nani? Ni mtakatifu. Ni nani? Hallelujah. Glory, glory to God. Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Hallelujah. Glory to God.
Amen.
Hii ndiyo kweli ya neno la Mungu. Okay, twende. Kwa hiyo wewe ni mtakatifu. Wewe ni nani? Nimesema kitabu gani? Warumi sura ngapi? Ya 4. Hallelujah. Glory, glory to God. Ule mstari wa 6. Warumi sura ya 4 mstari wa 6. Kama vile, maana yake anafananisha. Kama vile Daudi aunenavyo uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa na haki pasipo matendo. Kwa Mungu anamhesabia mwanadamu haki pasipo nini? Nikisema umehesabiwa haki ni sawa na kusema hauna hatia mbele zake. Hallelujah. Glory to God. Tunaelewana? Mtu aliyehesabiwa haki maana ni mtu ambaye hana nini? Maana amefanywa kuwa sawa na Mungu. Hallelujah. Glory to God. Maana ametangazwa, umetangazwa na Mungu kwamba wewe una haki mbele zake. Ndio maana ya kuhesabiwa haki. Kwa mfano, kesi imeletwa kwa jaji. Baada ya kuletwa, jaji anasemaje? Asema huyu mtu hana kosa lolote. Na ukijiona unajiona kabisa unao nini? Bwana asifiwe. Glory, glory to God. Kwa hiyo ukijitazama unaona kabisa mimi mbona na makosa. Bwana asifiwe. Lakini yeye anasemaje? Anasema haleluya. Lakini yeye anasemaje? Anasema kwamba hauna hatia yoyote. Haleluya. Unaweza ukaichaji. Naona. Glory to God. Glory to Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo nikisema umehesabiwa haki pasipo matendo, maana yake matendo yako hayawezi kukufanya kuwa una haki mbele zake. Bwana asifiwe. Ni nani anasema? Daudi, si ndio hivyo? Okay, Daudi anasema wapi? Angalia mstari unaofuata. Heri waliosamehewa makosa yao. Kwa Daudi akisema heri waliosamehewa makosa yao, anasema kwamba heri mtu yule ambaye amehesabiwa haki pasipo matendo yake. Bwana asifiwe. Kwa maana heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Kwa kusamehewa makosa maana yake umehesabiwa haki pasipo nini? Hallelujah. Glory to God. Tunaelewana watu wa Mungu? Nikisema umesamehewa dhambi, maana yake umehesabiwa haki pasipo matendo yako. Maana yake umesitiriwa dhambi zako. Unaweza ukawa na makosa, lakini Mungu amechagua asione makosa. Tunaelewana? Glory to God. That is God. Huyo ndio nani? Ndio Mungu wa kweli. Ni wanadamu tu na shetani wanaotafuta makosa ya nani? Mimi nashangaa, mimi nimekuwa mtu wa dini. Kwenye dini tulikuwa tunatafuta. Unaelewa? Tulikuwa tunatafuta, yani tunatafuta. Mimi nilikuwa kiongozi fellowship, sawa? Tulikuwa tunatafuta, yani tukigundua mdada fulani anatembea, tunataka tujue amezini. Tukitaka tu yani ai, dini ni mbaya sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Unatafuta. Ai, kale kadada ni kauni. Tena mnakasengenya hata mkaombei. Mnafanya nini? Nakasengenya. Kale kadada ni kauni. Kumbe mdada watu wanapenda kuongea sana na wanaume. Unaelewa? Yeye marafiki zake wengi ni kwenye dini, viti vya wanaume peke yake, vya wanawake. That is sin consciousness. Tunaelewana? Hiyo yote ni nini? Ndio kwenye dini of course. Jamani, ninachosema ni uongo au ni ukweli? Ndio iko hivyo. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Okay.
Sasa unajua, ndio nikwambia neno la Mungu linakufundisha kumuona huyu kwanza kama ndugu yako. Huyu ni mke wangu, sawa? Lakini huwa anamwambia mke wangu kwamba lazima tujifunze kuonana sisi kama ndugu. Bwana asifiwe. Huwezi kumtendea ubaya ndugu yako. Bwana asifiwe. Ndugu yako kweli kweli huwezi kumtendea ubaya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anamwambia kwa hiyo tunajifunza kwenye neno la Mungu, unamtazama muamini kama ndugu yako. Haleluya. Kwa huyu dada ninamuona kwanza kama ndugu yangu. Kabla sijaanza kuwaza labda nitakuja kumuoa, nitakuja kufanya nini, namtazama kama nani? Kama ndugu yangu. Bwana asifiwe. Si mnanielewa ndugu zangu? Namtazama kama ndugu yangu, dada yangu katika Kristo, kaka yangu katika Kristo Yesu. Sasa kuna vikripu vya udanganyifu kwamba tunaitana tu madada, tunaitana kaka, sijui nini. Hamjawahi kuona vikripu kama hivi? Unataka kuninyima nini? Oh, yeah, yani watu wana vitu vya ajabu sana. Eti unataka kuninyima nini? Unaniita mimi dada yako au unaniita mimi kaka yako? Unataka kuninyima nini? Kumbe wanaelewa kwenye undugu maana yake. Sio, unanielewa? Mnanielewa ndugu yangu? Ndugu zangu. Kwa hiyo huwezi kumtenda, ukianza kumtazama muamini mwenzako kama ndugu yako, hauwezi ukainuka ukasema kama nikalale naye, nikazini naye. Utamheshimu, si ndio? Kama ni kumfuata utamfuata, utampiga saundi, akikubali basi naenda kuanza nini? Maisha. Si ndio mambo yanavyokuwa? Bwana asifiwe. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo neno la Mungu linatufundisha kuwatazama watakatifu kama ndugu zetu. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Tunaelewana hapo? Kwa maheri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Azma heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii nini? Dhambi. Kwa mtakatifu ni mtu wa namna gani? Ni mtu asiyehesabiwa, asiye na hatia mbele za nani? Maana yake hahesabiwi nini? Maana yake amehesabiwa nini? Dhambi zake. Bwana asifiwe. Maneno hayo Mtume Paulo ameyatoa katika kitabu cha Zaburi ya 32 mstari wa kwanza na wa pili. Daudi anasema, heri waliosamehewa dhambi zao na kusitiriwa makosa yao. Heri Bwana mtu yule, heri Bwana asiyemhesabia upotofu, mtu yule ambaye rohoni mwake hamna nini? Hamna hila. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya. Kwa mtakatifu ni mtu gani? Mtakatifu ni mtu asiye na hatia mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu, sio hivyo? Sio hivyo watu wa Mungu? Umetakaswa kwa kitambo gani? Umetakaswa kitabu gani? Kwa hiyo ni mtakatifu. Okay, nauliza sana. Yesu ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Kuna siku Yesu atakuwa sio mtakatifu. Okay, wewe ni mtakatifu kama Yesu. Kuna siku utakuwa sio mtakatifu. Unaelewa ndugu zangu? Kuna siku utakuwa sio mtakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu amefufuka kutoka kwa wafu, harudi tena kaburini. Haleluya. Wewe utarudi tena kaburini? Bwana asifiwe sana. Sijamaanisha kwamba huwezi kufa katika mwili. Namaanisha kwa habari ya dhambi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna siku utakuwa mwenye dhambi. Kuna siku utakuwa mwenye dhambi. Ila unaweza ukatenda dhambi. Kwa ukitenda dhambi, neno la Mungu lazima umeigiza. Unafanya nini? Unaishi maisha yasiyo yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwamini anaweza kaigiza sasa. Anaweza kaishi maisha yasiyo yake sasa. Inawezekana. Mara nyingi tu tunaishi maisha yasiyo yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Glory to God.
Amen.
Kwa dhambi tunawachia nani? Wasioamini. Kwa maana watu wasioamini wasipotenda dhambi wanakuwa hawana adabu. Wanapotenda matendo maovu, sio? Wanakuwa hawana nini? Adabu. Mtu asiyeamini asipozini, hayo ndio majina yake. Awe anazini au azini, ila jina lake ni mzinzi. Unaelewa? Mtu ambaye hajaokoka, sawa? Hata kama anasaidia yatima, anaitwa mzinzi.
Huo ndio ujasiri tulio nao. Haleluya, kwamba sisi ni watakatifu. Hivyo ndivyo tulivyo. Haleluya. Ukisikia mtu anasema mtakatifu, unageuka anaitwa nini? Haleluya. Glory to God. Haleluya. Glory to God. Hilo ndio jina lako. Haleluya. Hivyo ndivyo unavyotambulikana mbele za Yesu, mbele za Mungu. Mungu akikuona, anakuona wewe ni nani? Haleluya. Hata wewe umetoka kutenda dhambi saa hizi, sawa? Anakuona wewe ni nani? That is our God. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa ni heri kuangukia mikononi mwa Mungu. Glory to God. Glory to God. Haleluya. Haleluya. Oh, huyu Mungu ni mwema. Na wewe unasema, huyu Mungu ni baba. Huyu Mungu ni baba. Nisemeni niendelee. Haleluya. Wewe Mungu ni nani? Kwa hiyo kama ni baba yako, maana yake una DNA zako. Sio? Yeye ni mtakatifu, sio? Maana yake wewe ni nani? Maana yake wewe una vitu vyote alivyo nani? Alivyo nani? Haleluya. Glory to God. Simama. Simama sasa. Tena kuomba kidogo alafu tena kwanza kunywa sasa. Sio? Haleluya. Glory to God. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory, glory to God. Glory to God. Hallelujah. Hebu sasa naomba mshike mwenzako mkono. Hallelujah. Mshike mwenzako mkono, nataka mshike ile pale. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Haya, wewe ukamshike ile kule. Hallelujah. Wewe nenda kwa yule. Nenda kwa mwalimu. Hallelujah. Glory, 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 glory. Kwa unamwombea. Unamwombea kwamba anaendelea kujijua kuwa ni mtakatifu. Sio? Haleluya. Alafu wewe mwenyewe unamuona kuwa ni mtakatifu. Haleluya. Alafu unamfurahia, si ndio? Glory to God. Unamfurahia mtakatifu wa Bwana. Haleluya. Unamnuniaje mtakatifu wa Bwana? Glory to God. Haleluya. Lejigo dosco pranamant eledizo fragasco efanando sugadaga rebagados kapranande ijagadosa kaya.